Kwingineko, Mahakama Kuu imeagiza halmashauri ya mawasiliano kutoingilia vipindi vya runinga kwa kigezo cha kudhibiti maudhui. Jaji Lawrence Mugambi alitaja kanuni za utangazaji jinsi zilivyoratibishwa na halmashauri ya mawasiliano kuwa kinyume cha sheria. Chama cha wanahabari humu nchini kiliwasilisha rufaa dhidi ya mwanasheria mkuu na halmashauri hiyo kwa madai ya kuingilia uhuru wa vyombo vya habari kupitia kanuni hizo. Na jinsi Ruth Wamboi anavyotuarifu, Jaji Mugambi amesema jukumu la udhibiti wa maudhui ya vyombo vya habari limetwikwa baraza la vyombo vya habari pekee.
Ni afueni kwa vyombo vya habari baada ya Jaji Mugambi kusitisha kile kinachoonekana kuwa udhibiti usiofaa wa sekta hiyo kupitia kanuni maradufu zinazotekelezwa na halmashauri ya mawasiliano na baraza ya vyombo vya habari, huku wakitenganisha majukumu ya asasi hizo mbili. Jaji Mugambi alisema kuwa kuambatana na katiba chini ya kipengee cha 34(5), asasi iliyo na jukumu la kubainisha viwango vya maudhui kwenye vyombo vya habari na kutathmini uzingatiaji ni baraza la vyombo vya habari pekee. Mahakama ilisema udhibiti wa serikali wa vyombo vya habari kupitia maagizo kuhusu maudhui ya vipindi au ni wakati gani vipindi vinafaa kuoneshwa ni ukiukaji wa uhuru wa vyombo vya habari. Rufaa hiyo ilikuwa imewasilishwa mahakamani na chama cha wanahabari humu nchini.
Kenya Union of Journalists, we are pleased and happy with the judgment that has finally separated the roles of Media Council of Kenya and the role of Communication Authority by allowing the Media Council of Kenya to go ahead and develop child protection policy.
Halmashauri ya mawasiliano ilikuwa imedai kwamba kanuni hizo zinanuia kuwalinda watoto dhidi ya vipindi visivyofaa.
Under Article 34 said that Parliament shall enact legislation to set up a body that will come up with the media standards and ensure compliance, and that is the Media Council of Kenya.
Ili kutimiza lengo hilo, Jaji Mugambi alisema maagizo ya kuisimamisha halmashauri hiyo kutekeleza kanuni hizo yatasitishwa kwa miezi 6 ili kulipa baraza la habari muda wa kubuni mikakati ifaayo ili kuwalinda watoto na makundi yaliyo hatarini dhidi ya maudhui potovu.
The Media Council of Kenya will take advantage of whatever has been said by the court to develop the policies that will protect children. We support the idea of developing policies that support children who consume media content, and we believe that the Media Council has now been given that mandate by the court to ensure that children are protected whenever they are accessing the content.
Jaji alisema halmashauri hiyo inaweza kubuni au kuweka masharti ya utoaji leseni, almuradi kufanya hivyo hakutahitilafiana na katiba au majukumu ya vyombo vya habari. Vyombo vya habari sasa vina uhuru wa kupeperusha matangazo yake bila vizingiti kutoka kwa kampuni ya CAK baada ya mahakama kuamuru kwamba uwezo huo unatokana na katiba. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.